Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Familia za waandamanaji wanaozuiliwa kufuatia maandamano ya hivi majuzi nchini wanalilia mzigo wa kifedha kwao kutokana na masharti makubwa ya dhamana yaliyowekwa. Wengi wamedai kushindwa kuchangisha fedha zinazohitajika ili kuwaweka huru wapendwa wao, na sasa wanaomba msaada kutoka kwa wasamaria wema. Wamedai kuwa gharama ya ushuru kwa wapendwa wao imekuwa ni ghali sana. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Kwa Stella Amanya, mwezi mmoja ambao umepita umejawa na jaribio lisiloisha, akiwa ameshindwa kuchanga dhamana inayohitajika kumwachilia mumewe. Mumewe alikamatwa siku ya maandamano ya Sabasaba mjini Thika, na huku Amanya akiwa na mtoto mchanga wa kumtunza, mzigo huu umemzidia.
Ni uchungu tu juu sasa sisi tulikuwa tunataka tu arudi juu anatusaidia, yeye ndiye alikuwa anatusaidia peke yake.
Awali dhamana ilikuwa imewekwa kwa shilingi 100,000 kabla ya kupunguzwa hadi shilingi 30,000 za Kenya, lakini kwa Stella hata hiyo bado haipatikani kwake.
Sasa familia yake hawajiwezi, hiyo 30K bado ni mingi tu. Sasa ndio nimekaa kaa mpaka saa hii nikaamua nikuje huku kwa sister yangu, at least nikaekae kidogo, siku hiyo pesa itapatikana wamtoe, alafu nirudi.
Kama Stella, Winnie Nailantei anakabiliwa na masaibu sawia. Kakake mdogo amekuwa gerezani kwa takriban mwezi mmoja sasa.
The judge came up with that amount, honestly. It was just absurd. It's just a lot. I mean, a lot. For families, it's a lot, especially the mothers were truly crying. In fact, others were fainting. For me, I was just trying to be strong.
Na kufuatia masharti mazito ya dhamana, wanaharakati wamezidi kudai kuwa hii ni jitihada ya serikali kusababisha wanaopinga serikali kuonekana kama wahalifu.
They would have been given something like, let's say, community service, something to just teach them that yes, you are protesting or you are caught up in this whole mess, but not criminalizing them.
Stella na Winnie wanasema mzigo wa hisia pia ni mzito kama vile mzigo wa kifedha.
Kitoka twende kwa nyumba, hata ajui tutaanzia wapi, juu hakuna kitu huko. Na bado tunafaa tulipe rent sasa saa hii miezi 2 sasa.
Wakati familia hizi zikiendelea kusubiri usaidizi, wanasema wapo katika hali tete, wakiwa katika hali ya kutafuta haki na gharama kubwa ya uhuru. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.